Sababu zilizomwondoa Miguel Gamondi direct sio uwanjani, kwa sababu matokeo ya kupoteza mechi mbili kwa Yanga ilivyo sio sababu maalum.
Hayatoshi. Hayatoshi. Yes.
Inasemekana mwalimu Miguel Gamondi nje ya uwanja ni mwalimu mtata sana, ni mkorofi, haelewani na watu wengi. Je, unadhani hizi ni sababu za msingi za kumuondoa huyu mwalimu ama ni haya maneno ambayo yanaendelea mitandaoni, pressure kutoka upande wa pili ndio zimesababisha wamuondoe mwalimu?
Nikianzia kwenye swali lako, hata kwenye maisha ya kawaida hatubaki na wake zetu kwa sababu wazuri, tunabaki na wake zetu kwa sababu wana tabia njema. Tabia imezungumzwa kabisa. Tabia imezungumzwa kwamba hata kwenye maandiko matakatifu, tabia njema, tabia njema. Unaweza kuwa una akili sana, lakini kama huna tabia njema pia ni ngumu kuishi na watu. Kwangu mimi naamini sababu inayomuondoa Miguel Gamondi ni sababu ya nje ya uwanja. On pitch Gamondi bado alikuwa ni kocha bora zaidi kwangu mimi mpaka anaondoka katika nchi hii. Yaani kwangu mimi japokuwa Yanga nafasi ya pili, lakini sikuona kama Fadlu alikuwa amemwacha Gamondi eneo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tukio la kufanya fujo kule Zanzibar ambalo inasemekana alimsukuma miongoni mwa staff wa timu ya Singida Black Stars kwenye wakati wanatoka kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, tukio ambalo lilitembea kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa tunapozungumza na wewe, Gamondi anaondoka, ameshapigwa faini na kamati ya usimamizi wa ligi takribani milioni 2 kama sio milioni 3 kwa kosa la kufanya hiyo tafrani dhidi ya Singida Black Stars. Lakini tukumbushane wote tukio la kugomea kuondoa maji yenye udhamini mwingine kwenye tukio la mkutano wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunajua kwenye presi za makocha na wachezaji kuna kanuni zake, hivyo huruhusiwi kuweka bidhaa nyingine ambayo haipo kwenye mkataba na TFF ama bodi ya ligi kwenye ligi husika. Lakini sio hivyo, tumemsikia mara moja mara mbili Gamondi akizozana na waandishi wa habari pia pale alipokuwa akiulizwa maswali ambayo yeye binafsi alikuwa anaona yanamkifu. Lakini pia inasemwa mechi ya mwisho dhidi ya Tabora United alimpungia mkono rais wa klabu ya Yanga ama viongozi wa klabu ya Yanga pale walipokuwa wanahitaji kuzungumza naye karibu, maana alikuwa amepanic sana. Matukio ni mengi ya nje uwanja ambayo yanamnasibisha na kwamba tabia zake sio njema. Mara ngapi amekuwa akiwafokea waamuzi kwenye mchezo ukiendelea. Inawezekana ikawa ni tabia ya mara moja, lakini kwa Gamondi ilikuwa ni mara nyingi. Alipokuwa anaona klabu yake inapunjwa kitu na marefari ama waamuzi wasaidizi, Gamondi si mara moja si mara mbili amekuwa akienda kuwazonga waamuzi, na kuna wakati alitembea takribani hatua hadi 20 kuingia kwenye pitch kwenda kumzonga mwamuzi na kuona namna gani ambavyo tabia yake ilikuwa sio njema. Sasa wakati mwingine unaunganisha doti nyingi sana, unaweza kuigharimu Yanga yote kwa tabia zako binafsi. Sasa kati ya Yanga na Gamondi, nani anatakiwa kubakia salama? Nafikiri uongozi umeona inatakiwa taasisi ya Yanga ibaki salama, lakini Gamondi ni mtu mmoja, anaweza akafungula mlango kutokea kama alivyofunguliwa, akatupiwa virago vyake, akatupiwa mabegi yake nje ili apishe aje mtu mwingine. Kwanza awe na tabia ambayo inafanana na taasisi kama Yanga, lakini pili awe na tabia ambazo zinafanana na brandi kubwa kama Yanga, lakini tatu arudishe ile peace and harmony ya club, yani arudishe ile utulivu na unyenyekevu ambao ulikuwepo. Kwangu mimi Nasreddine Nabi alikuwa ni kocha ambaye pamoja na mambo yote, lakini alikuwa kocha ambaye ana busara. Japo kwa wakati mwingine alikuwa na panic mpaka anaongea Kifaransa na Kiingereza, lakini alikuwa afikia tu kwenda kuwaingia waamuzi ama kusukuma watu kama anafanya Gamondi. Kwangu mimi naamini Gamondi kuna namna alianza kuwa na ego, alianza kuona kwamba kuna mambo ameyafanya, yeye ni kocha mkubwa, Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ni klabu kubwa, lakini alitakiwa kujua kwamba klabu ya Yanga ina miiko na misingi yake. Kwa hiyo nafikiri uongozi umechoka kuvumilia tabia zake za nje ya uwanja kuliko sababu za ndani ya uwanja. Lakini mimi naamini Gamondi alikuwa anaweza kumaliza ligi. Nilikuwa naamini msimu alikuwa anaweza kumaliza kama kuna mambo mengine ingeenda sawa, lakini nafikiri uongozi wa klabu Yanga wao wanayajua mengi kuliko sisi ambao tunayajua na kuyasikia. Kwa hiyo kwa sasa tunazungumza Miguel Gamondi kamwacha Fadlu Davids nchi hii ya Tanzania, yeye anaelekea nchini Argentina kwa sasa.
Tunaweza tukasema Yanga wameuweka ubingwa wao rehani.
Abu Ramadhani pamoja na ndugu yangu Rafael Genius, kwangu mimi Yanga akikosa ubingwa wa msimu 2024-25, sababu ya kwanza ni kumuondoa Gamondi kwangu mimi. Lakini Yanga pia akipata ubingwa 2024-25, sababu ya kwanza pia ni kumuondoa Gamondi. Sababu ya kukosa na kupata ni Gamondi. Kwangu mimi mechi 10 unamuondoa kocha, yuko nafasi ya pili, amepitwa alama moja tu na kocha anayeongoza.
Lakini pia Yanga haionekani ikiwa imepoteza ile hali yake ya kujiamini uwanjani. Kwangu mimi naamini kama Yanga atakosa ubingwa basi sababu ya kwanza ni Gamondi kuondoka kwa wakati huu. Umezungumza wazi bin Shairi, Gamondi ndio kocha ambaye kwenye hii tangu 2023 aliingia mwezi wa 7 mpaka sasa kawapo ubingwa mara moja, kama mashindano ya ndani ya FA mara mbili, mara moja, lakini pia amepa kombe la ngao ya jamii mara mbili. Kwa hiyo kwangu mimi huyu ni kocha ambaye tayari kwenye takwimu alikuwa vizuri, lakini huyu ndio kocha aliyopeleka robo finali baada ya miaka 25 klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ameivusha kwenda makundi msimu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini sababu za Gamondi kuondolewa inawezekana ndio sababu za Yanga kuweka rehani ubingwa wao, lakini pia Gamondi kuondolewa Yanga ikichukua ubingwa, hii inageuka kuwa sababu pia kwamba haya maamuzi yana side A na side B. Engineer Hersi na jopo lake la uongozi lazima wachukue hii, kwamba wakichukua ubingwa tutawasifia kwamba maamuzi ya kumuondoa Miguel Gamondi baada ya mechi 10 yametiki. Lakini waandishi na wachambuzi sisi Yanga akikosa ubingwa, Simba akachukua ubingwa, tafasiri tutasema maamuzi mabovu yalianzia kumuondoa Miguel Gamondi. Kama kulikuwa kuna shida walitakiwa waziondoe ndani kwa ndani na Gamondi abaki. Lakini kwangu mimi naweza kusema naungana na swali lako, Simba zile percentage za kuchukua ubingwa zimeongezeka kwa Gamondi tu kuondoka. Kama Simba walikuwa hawana confidence, watasema kama wamemuondoa kocha wao alikuwa anatusumbua, kama ameondoka kocha ambaye akatufunga mara 4 kwenye ligi, ina maana kocha mwenye uzoefu mwingine ni nani? Azam ana kocha mpya, Simba ana kocha mpya, Yanga ataleta kocha mwingine mpya. Kocha mwenye hii ligi muda mrefu ni nani? Patrick Aussems Singida pia ni kocha mpya. Kwa sasa unaweza kuona Fadlu Davids anaapia sasa kama kocha aliyopo na nafasi ya kuchukua ubingwa kwa maana tu ya huo uzoefu na uzoefu aliokuwa nao kwenye ligi. Mechi 10 amepoteza mechi moja, amesare mechi moja. Kwa Yanga kumuondoa Gamondi kuna uwezekano asilimia zaidi ya 60 wameweka ubingwa wao rehani kwa klabu ya Simba.
Hapo hapo kwa swali langu la mwisho kabisa na la kumalizia fupi zaidi Muda na nguvu.
Sawa, haina shida. Sawa.
Mwalimu Fadlu asipochukua ubingwa, kuna maswali ya kumuuliza kutokana na hiki ambacho kinaendelea Yanga?
Fadlu Davids asipochukua ubingwa, swali kabla Gamondi hajafukuzwa alikuwa swali hakuna. Asingechukua ubingwa msimu huu kwa sababu tayari Simba kuanzia Mo mpaka Mediali wanazungumza kujenga timu. Lakini kwa sasa kwa Gamondi kuondolewa, wanazi ama wakereketo wa kulungu wa klabu ya Simba wanaona kuna nafasi ya kuchukua ubingwa. Kwa sasa hivi hata pressure kwa Fadlu itakuwa kubwa kwamba ukipoteza mechi maana unapoteza nafasi ya sisi kuchukua ubingwa. Hawa mabwana ambao ni mabingwa watetezi tayari wamevurugana, hawana kocha mkuu. Kwa nini Fadlu Davids ukose ubingwa? Kwa sasa kitanzi cha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kinakwenda kwa Fadlu kwamba una nafasi ya kuchukua ubingwa, itumie. Kwa hiyo kwa sasa pressure kwa Fadlu itaongezeka kwamba hutakiwi kupoteza mechi kwa sababu wewe aliyekuwa na kusumbua hayupo. Kocha aliyekufunga mara mbili hayupo, ambaye Miguel Gamondi alifunga kwenye ngao na akamfunga kwenye ligi. Tafasiri wewe ndo kontawa, una nafasi ya kufanya kitu. Kwa sasa hata Fadlu Davids akijitazama kwenye kioo anaamini kama akipiga hesabu zake vizuri basi ana uwezo pia wa kuchukua ubingwa. Kwa mimi hata mimi sasa hivi natamani kuona namna ambavyo Fadlu ata take action kama kocha mkubwa kwenye ligi yetu, kwa namna ambavyo ataongoza klabu yake ya Simba. Lakini pia asisahau Yanga imeondoa kocha, lakini Yanga imebaki kuwa na wachezaji wake wote 30 ambao wapo kwenye msimu huu. Kwa hiyo quality ya wachezaji wa klabu ya Yanga bado ina nguvu ya kuchukua ubingwa na kocha yoyote. Sijui kama unanielewa hapa. Quality ya wachezaji wa klabu ya Yanga mpaka Gamondi anaondoka, hata wewe Abu ukipewa Yanga uile pale utulie vizuri na leseni yako ya grassroots, una uwezo wa kutengeneza setup na kuipa ubingwa Yanga. Kwa hiyo Fadlu wakati anajiamini kama kocha, lakini anatakiwa aihofie Yanga kwenye eneo la quality ya wachezaji wanao, lakini pia kwenye ile kina ama wanasema depth ya kikosi cha Yanga ni kubwa sana. Kwa hiyo Gamondi hayupo, Fadlu ana nafasi ya kuonyesha kitu, lakini asisahau Yanga bado yupo imara kwenye kikosi chake.
Asante sana.
Shukrani kwako pia.